Channel 10 popote pale ulipo, karibu sana katika taarifa ya habari. Mimi naitwa David Ramadhani. Leo hii ikiwa ni siku ya kwanza kabisa katika mwaka huu wa 2017 na Channel 10 tunakutakia kila laheri katika mwaka huu wa 2017. Uwe mwaka wa mafanikio katika shughuli zako za ujenzi wa familia na taifa kwa ujumla. Naam, tunaanza na habari yetu, lakini nikukumbushe tu mtazamaji, mada ya leo katika Channel 10 mtandaoni, usisite kuchangia ili tuweze kupata maoni yako hapa baadaye. Na mada inayojadiliwa ni kuhusu nini maoni yako kuhusu baadhi ya watu wasiotaka kushiriki huduma za kijamii za pamoja kama vile kusafisha mazingira ya mitaa yao. Hapa baadaye Clement Sida atakuja kutujulisha nini ambacho umetutumia. Tuanze na habari za kitaifa. Tunaelezwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameshiriki ibada ya mwaka mpya katika kanisa Katoliki jimbo la Bukoba kwa kusema kuwa kamwe serikali haina mpango wa kupandisha gharama za umeme na kwamba waliotangaza kupandisha gharama hizo hawakushirikisha viongozi walioko juu yao. Matias Byabato anaarifu zaidi.
Aidha, Rais amemshukuru Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo kwa kubatilisha ongezeko la umeme kwa asilimia 8.5 lililotangazwa hivi karibuni na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA.
Ninamshukuru sana Waziri wa Nishati na Madini, ameshatengua maamuzi hayo, kwa hiyo umeme hakuna kupanda. Haiwezekani unapanga mikakati ya kujenga viwanda na hasa katika mikakati mikubwa ya nchi ya kusambaza umeme mpaka vijijini, na umeme huu unaenda kwa watu maskini walioumbwa kwa mfano wa Mungu, alafu mtu pekee kwa sababu ya cheo chako na kwenda unasimama kupandisha vyeo, kupandisha bei ya umeme. Na ndiyo maana Baba Askofu nalizungumza hili kwamba majipu bado yapo na nitaendelea kuyatumbua.
Mapema askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Methodius Kilaini, akiongea katika ibada ya mwaka mpya, amewaomba wakazi wa mkoa wa Kagera kutokumbuka madhira ya tetemeko yaliyotokea mwaka jana na kuanza upya katika kujiletea maendeleo mwaka 2017.
Sasa hivi hapa Kagera ukienda ofisi yoyote ile, mfanyakazi utamkuta ofisini. Hakuna wa kusema ametoka kidogo halafu unangoja mpaka wanafunga ofisi baada ametoka kidogo. Vile vile mtu akukuulizwa vipi unaniachaje? Haulizi tena. Unamwacha ulivyomkuta. Na sisi naomba kama azimio letu, tukiwa ofisini, tukiwa kazini, tukiwa mahali popote pale, tutimize wajibu wetu, tupende kazi.
Rais Magufuli ameanza ziara ya kikazi ya siku mbili katika mkoa wa Kagera ambapo pamoja na mambo mengine atatembelea waathirika wa tetemeko la ardhi na kujionea maendeleo ya kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na tetemeko hilo.
Asante sana.